Kampuni ya Wasafi Media ambayo inamiliki vituo vya Wasafi FM pamoja na Wasafi TV imezidi kuingia kwenye headline kwa kuonyesha namna gani inathamini watangazaji wake ama wafanyakazi wake kwa ujumla kwa kuwapatia zawadi tofauti tofauti kama sehemu ya kuwapongeza kwa kile ambacho wamekifanya ama wamekitimiza kwenye kampuni hiyo. Inawezekana wamefanya vizuri hasa katika shughuli zao ambazo wanazifanya kwenye media hiyo. Sasa kutokana na hilo tumeona mara kadhaa wameanza utaratibu wa kutoa zawadi mbalimbali ambapo wamegawa zawadi kama magari. Tuliona mtangazaji mmojawapo anaitwa Alia aliwahi kupewa zawadi ya gari kwa kufanya vizuri ama kujituma sana kwenye media hiyo ya Wasafi. Sasa leo tena umeingia kwenye headline baada ya kutoa zawadi nyingine kwa miongoni mwa watangazaji wao ambao wanafanya kazi katika redio hiyo hapo, ambapo leo hii wameweza kutoa zawadi ya gari aina ya Crown kwa mtangazaji George Ambangile. Bwana, sasa huyu mtangazaji yeye huwa anatangaza vipindi vya michezo pale Wasafi FM. So ukipita kwenye ukurasa wa Wasafi FM wamepakia picha hapa akabidhiwa gari hilo akiwa na furaha kabisa, na wakaandika ujumbe huu wakasema, chombo ya fundi George Ambangile. Fundi George Ambangile amekaa humu, zawadi ndogo ya gari kutoka Wasafi Media kama pongezi kwa kazi nzuri anayofanya, hongera fundi. So ndo hivyo wametoa zawadi hiyo ya gari. So jamaa sasa hivi nini, maisha safi, ataendelea kutembelea ndinga ama kusukuma mkoko. Wanakuambia bwana hatari sana. So ni zawadi fulani vya kuthamini kile ambacho jamaa amekifanya kwenye media husika. Unadhani nini hasa ambacho ni faida ama ni kitu kizuri ama kuna nini hasa ambacho kinaweza kikawa na tija kwa kutoa zawadi kwa wafanyakazi fulani katika taasisi fulani?
Hii kitaaluma tunaita ni management skills, ambazo ni skills ambazo manager anatakiwa awe nazo na anatakiwa azifanye, aweze kuziapply hizo skills kwenye taasisi ambayo anaifanyia. Na ukiangalia Wasafi ni media kubwa na ni taasisi kubwa ambayo inatambulika na watu wengi, na manager ambaye anafanya kazi kwenye taasisi hiyo pia lazima awe anafanya vitu kiukubwa. Ukiangalia kitendo ambacho anakifanya Wasafi Media kuweza kuwakabidhi watangazaji wao zawadi nyingi, ikiwemo magari ambayo ndo zawadi imejitokeza kwa mara nyingi, ni motisha ama ni kuweza kuwafanya wale wafanyakazi kuweza kufanya kazi kwa moyo, lakini pia kujihisi kwamba wao ni sehemu ama ni part ya hiyo taasisi. Hivyo basi kitu chochote ambacho watakuwa wanakifanya kitakuwa kinatoka na moyo wao wote, kwa kuwa wanajua kwamba wanathaminiwa, lakini pia mchango wao katika kuijenga ama kuienzi taasisi hiyo na kuisogeza hatua moja mbele ama hatua nyingi zaidi kusonga, inaonyesha kwamba wanathaminiwa kutokana na zawadi ambazo wanazipata kutoka kwenye taasisi hiyo. Na hiyo ni moja ya ishara nzuri kama uongozi huo wa taasisi hiyo kwamba unajali, lakini pia unathamini mchango wa wafanyakazi wake katika kuendeleza taasisi hiyo.